Wakereketwa wa lugha ya Kiswahili, wadau, mashabiki na wasalimu, hamjambo. Karibuni sana katika chaneli hii ya TIARA ya Kiswahili, ambapo chaneli hii inalenga kupeperusha na kuimarisha viwango vya lugha hii ya shirafu ya Kiswahili. Basi leo hii ningependa kuzungumzia kuhusu karatasi ya tatu ya somo la Kiswahili ambayo inatahiniwa katika mtihani wa kitaifa wa KCSE. Kwa ujumla ni kwamba kabla sijazungumzia karatasi ya tatu, napenda kufafanua kwamba ama kuwaelewesha wanafunzi kwamba somo la Kiswahili jinsi linavyotahiniwa katika mtihani wa kitaifa ni kwamba huwa lina karatasi tatu. Tuna karatasi ya kwanza ambayo inahusu uandishi wa insha, alafu tuna karatasi ya pili ambapo huwa inahusu masuala ya ufahamu, mukhtasari, matumizi ya lugha na isimu jamii. Alafu tuna karatasi ya tatu ambayo huwa inahusu masuala ya fasihi. Basi kwa leo ningependa kuzama zaidi katika hii karatasi ya tatu ya somo la Kiswahili. Karatasi hii ya tatu ni karatasi ambayo huwa inatahini fasihi zote mbili, yaani fasihi andishi na vile vile fasihi simulizi. Na mambo ya kimsingi ambayo mwanafunzi anafaa kuyaelewa katika hii karatasi ya tatu ni kwamba lazima aelewe kwamba hii karatasi huchukua maswali ama hubeba maswali nane. Jumla maswali huwa ni nane, lakini mwanafunzi huwa anapaswa kujibu maswali manne pekee. Alafu mwanafunzi anafaa kuelewa kwamba swali la kwanza huwa ni la lazima, alafu ateue yale maswali mengine matatu kutoka katika zile sehemu zingine pale ndani. Na jambo lingine la muhimu ambalo mwanafunzi anafaa kuelewa ni kwamba hafai kujibu maswali mawili kutoka katika sehemu moja. Na katika hili swali la kwanza mwanafunzi ni bora aelewe kwamba swali hili la kwanza laweza kutoka katika sehemu yoyote ile ya zile sehemu ambazo zinatahiniwa katika hii karatasi ya tatu. Na hizi sehemu ambazo zinatahiniwa katika karatasi ya tatu huwa tuna fasihi simulizi, alafu tuna riwaya. Kwanza linatoka katika sehemu gani? Jambo lingine la kimsingi ambalo mwanafunzi anafaa kuelewa ni kwamba kila swali huwa huchukua alama 20 na hii karatasi huwa inasahihishwa chini ya alama 80. Na jambo lingine la kimsingi pia mwanafunzi anafaa kuelewa ni kwamba anapokwepa swali la kwanza, basi karatasi yake itasahihishwa chini ya alama 60. Na mwisho mwanafunzi aelewe kwamba majibu yake yaandikwe kwa lugha sanifu ya Kiswahili. Na hiki Kiswahili sanifu ni lahaja ya Kiunguja. Asanteni sana. Haya, basi kufikia hapo tumefikia tamati mwa hili somo la leo. Basi kupata video zetu zitakazokuja, tunakuomba uweze kusubscribe, uende katika kitufe cha subscribe, alafu ualike pale, alafu uende katika kile kitufe cha kengele pia uweze kualika pale. Alafu video ijayo ama kipindi kijacho nitazungumzia kwa kina zaidi kuhusiana na hii karatasi ya tatu. Shukran.